Karibu tena mtazamaji, hii hapa ni awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Wapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana. Mimi kwa jina ni Nicholas Wambua na ndani ya studio ninaye Profesa Mohamed Karama ambaye ni afisa wa afya ya umma na vilevile naibu chansela wa chuo kikuu cha umma. Naam, Profesa, karibu tena. Umeweza kusikia sauti ya John Lonyangapuo pale ambaye ni gavana wa kaunti ya West Pokot. Lakini tunapozungumzia swala la viongozi, jukumu la viongozi katika kuwaelimisha wananchi kuhusiana na chanjo hii ni lipi?
Asante sana Bwana Wambua, lakini niliona kama gavana pia alikuwa na wasiwasi kidogo kusema kuwa wasianziwe yeye, aanziwe wengine kwanza, lakini hii shaka lazima itolewe na wale viongozi wawe katika safu za mbele, kwa sababu wao wako na imani na hii chanjo. Kwa hivyo wawe wao ni mifano bora kwa kuonyesha kuwa chanjo hii haina madhara, na kama ilivyosema kuwa chanjo hii imetumika sehemu tofauti ulimwenguni, na sio kuwa nchi zetu za Afrika au Kenya tunapawa chanjo tofauti kuliko zingine. Na tumeona namna gani chanjo hizi zimeweza kusaidia katika nchi tofauti kama vile Uingereza. Tumeona baada ya chanjo shule zimeanza kufunguliwa, biashara zimeanza kuendelea tena, kwa sababu chanjo imeweza kusaidia sana kuhakikisha kuwa watu wanarudi katika hali zao za kawaida. Kwa hivyo viongozi ni muhimu sana wawe wako katika safu za mbele kuelimisha watu kuwa chanjo hii haina madhara na kuwa itatusaidia sana katika kukabiliana na hali za kiuchumi na kudhoofika kwa biashara na kudhoofika kwa sehemu za utalii. Tukipata chanjo kiwango kikubwa, wananchi wengi watapata ile kinga kutokana na idadi kubwa ya watu watakaokuwa na chanjo. Kwa hivyo tutaweza tukawa tutarudi katika hali zetu za kawaida kwa haraka zaidi tukiwa tutatumia hizi chanjo na ikiwa viongozi wetu wataweza kuelimisha wale wafuasi zao wao katika maeneo tofauti mashinani.
Na Profesa, umeweza kuzungumzia swala la jini ama kwa lugha ya Kimombo genes, ambapo ni hapa kwetu barani Afrika tofauti na kule ng'ambo. Pengine sasa tuseme athari za chanjo hii huenda zikawa ni zipi, ama tuseme kwa lugha ya Kimombo side effects za hii chanjo ni zipi, na ni kina nani ambao wanafaa kuchanjwa na wale wengine pengine ambao wakichanjwa kidogo itakuwa ni tatizo, ni kina nani?
Kwa hakika Chama cha Ulimwengu Duniani WHO wamehimiza kuwa watu wa safu za mbele katika watu wanaopeana matibabu au wafanyikazi wa afya wawe katika safu za mbele bila kuchagua watu wazima au watu wa umri mdogo katika wao. Kwa hivyo watu wote wale ambao wako katika safu za mbele, na mimi pia ningetoa rai kuwa na jamii zao pia, kwa sababu huyu daktari ambaye anafanya kazi katika kituo cha afya mahospitalini, kisha anarudi nyumbani kwa mke au mume wake na watoto wao, na kwa hivyo jamii hiyo pia iweze kuangaliwa na kupawa ulinzi wa chanjo. Kwa hivyo itakuwa bora wakipawa hawa, na hapana madhara hapo. Na watu, kikundi cha pili ambacho tunatarajia ni kuwa pia katika watu wa usalama ambao wanatangamana na watu katika hali tofauti tofauti, pia na wao waweze kupata chanjo hizo. Ama katika upande wa watoto, tunajua kuwa maradhi haya hayajapata watoto sana, na watoto wakipata yanakuwa si maradhi mazito. Tunajua kuwa labda ni kiasi cha 8% peke yake ya watoto wanaoathiriwa na maradhi haya. Kwa hivyo watoto hawawi ni katika watu ambao wanahitaji kupawa kipaumbele katika kupata chanjo hii. Kikundi kingine ambacho ni muhimu wao kupata ni watu wa umri mkubwa, kwa sababu wao ndio pia wako na hatari ya kupata maradhi, na wakipata maradhi haya yanakuwa maradhi ni mazito zaidi kwao.
kuliko watu wengine. Kwa hivyo ni muhimu pia tuangalie wazee wetu, watu wa miaka 60 kuendelea waweze kupawa, na haswa wale watu ambao wako na maradhi mengine yale kama mshindiko wa damu, maradhi ya kisukari, maradhi ya moyo. Hawa wako na hatari zaidi ya kupata maradhi haya. Kwa hivyo wao pia wanaweza kupawa chanjo hii ili tuweze kukinga idadi ya watu wanaoathiriwa na maradhi. Ama swali lako kuhusu ni athari gani zinazopatikana, na sema na kama nilivyotaja mbele, athari ambazo zimeweza kuthibitika ni kuwa huenda ikawa mtu atapata joto kidogo mwilini kuongezeka, na hii ni kawaida na chanjo zingine zozote, kwa watu wanapata joto kidogo au mtu anajisikia mnyonge kidogo. Hizi ndio baadhi ya zile ishara ambazo au athari zinazoonekana katika watu. Hatujapata katika majaribio yale ambayo yamefanywa mbeleni kama kuna madhara zaidi kuliko hayo. Kwa hivyo tunatarajia pia itakuwa ni hivyo hivyo, na haya madhara hizi athari hupatikana katika chanjo zingine pia. Kwa mfano watoto wanapopata chanjo za ukambi, wanapopata chanjo zinginezo zile za kifua kikuu na nini, huende ikawa ile temperature itapanda. Kwa hivyo si jambo lisilokuwa la kawaida, ni jambo la kawaida, na kwa hivyo tuangalie. Na hapa nikisema pia nchini kwetu haya yanafuatiliwa, serikali wanafuatilia kuangalia hii chanjo inafanyika vipi, wale wamepata, na idadi ambayo itapata hii milioni na 20,000 ni kiwango cha kutosha kuweza pia kufuatilia na kuangalia kama kutakuwa na ishara athari zingine zozote ambazo zitatokea. Lakini kwa sababu kushafanywa sehemu nyingine nyingi, hatudhanii kama kutakuwa na athari zingine zozote ambazo zitakuwa na athari katika wale watakaopata chanjo hii.
Aha, naam. Na Profesa, kuna jambo moja ambalo watu wamekuwa wakiuliza kati ya wale ambao wamepata hii chanjo. Baada ya kuchanjwa, maski ama ukipenda barakoa unazidi kuvaa, unaweka chini, na ni katika kiwango gani ambapo pengine tutasema sasa niko sawa, sifai kuvaa ile barakoa, ama sasa naweza kutangamana na watu kawaida, pengine ili litawezekana katika wakati huu wa kupambana na virusi vya korona?
Nafikiri sisi tunahimiza kuwa hata kama umepata hiyo chanjo, wengine wengi hawajapata chanjo hiyo. Kwa hivyo tunahimiza kuwa kupata chanjo haimaanishi kuwa watu wawache kutumia barakoa, wawache kuosha mikono, itakuwa si sawa. Kwa hivyo watu waendelee, kwa sababu chanjo hii ina kinga kiasi cha 70% au zaidi, lakini itakuwa na athari tofauti tofauti kwa watu wengine. Kwa hivyo ni vizuri, japokuwa utakuwa uko na kinga ya kutosha, lakini uendelee kutumia barakoa na kuosha mikono na kuobserve zile kukaa kando na kutokwenda katika mikusanyiko ya watu wengi. Hii itasaidia. Na tukifanya hivyo tutakuwa pia tunawalinda wale wengine, na kwa sababu sisi tushapata ulinzi kutokana na chanjo, tutakuwa pia tunawalinda wengine. Kwa hivyo haimaanishi kwa sasa tuache kutumia barakoa, kwa sababu idadi ya watu waliopata chanjo ni chache sana na maradhi bado yako katika yanaendelea. Na pia kwa kutokana na maoni ya wanasayansi ni kuwa huenda ikawa labda tutapata mkurupuko mwingine wa maradhi haya hivi karibuni, kuwa yataweza labda kuongezeka, na kama tunavyoona mwezi huu tumeona viwango vimeanza kuongezeka kwa wingi kidogo. Kwa hivyo ni vizuri watu kuchukua hadhari inayohitajika.
Naam, na Profesa, bila shaka pale semi zako kweli za kuelimisha, nafurahia kwamba manake jukumu moja ambalo tunalo hapa ni kuelimisha wananchi kuhusiana na maswala kama haya. Lakini vile vile kuna swala ambalo limekuwa likiulizwa na hasa kule katika mitandao ya kijamii. Tuliona katika uzinduzi wa chanjo hii katika hospitali ya kimataifa ama hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, pale ambapo wale walikuwa wakichanjwa, wale wahudumu wa afya walioko katika mstari wa mbele.
Tukaona wale ambao walikuwa wakiwachanja hawakuwa wamevalia glavu. Je, ni zoezi ambalo linahitaji kutumika kwa glavu ama itakuwa namna gani? Ni vyema kwamba tumjibu ule mwananchi wa kawaida ambaye anatazama akiwa kule nje. Ni rasmi kwamba palifaa kuwa na glavu ama ni sawa tu kudunga vile bila kuvalia glavu?
Matumizi ya gloves ni bora kama wangetumia, lakini kila tunapotumia vifaa zaidi vya kukinga na nini, huwa inazidisha ule unyanyapaa, watu wanakuwa na hofu zaidi. Lakini katika huduma zozote za kiafya ni vizuri wale ambao wanahusika waweze kutumia gloves au mipira ile kwenye mikono. Lakini mara nyingine kwa sababu hakuna madhara hivyo, na wale madaktari huwa wakimalizia huduma wanaosha mikono yao vizuri. Kwa hivyo labda kulikuwa hakuna haja sana kwa wakati huo, hasa ikiwa watu wanahofia mambo ya gloves na ndio inaongeza kunyanyapaa na kitu kama hicho. Lakini tungewahimiza madaktari wote waweze kuvaa gloves ili pia waweze kuwalinda wale wanaowashika mikono yao na kuwadunga na kitu kama hicho. Lakini hakuna wasiwasi sana kwa upande huo, kwa sababu madaktari wenyewe pia wamevaa zile masks na wako sawa. Kwa hivyo ile nafasi ya kusambaza maradhi iko chini. Naam, Samuel.
Aha. Na kuna jambo jingine bwana Profesa, tayari kama tulivyotangaza ni kuwa chanjo ambayo tumepokea humu nchini ni chanjo 1,020,000, na nilisoma kwamba ilitarajiwa kwamba itakuwa ni chanjo 3,000 milioni 3 kunradhi .56 ambazo zinafaa kufikishwa humu nchini. Pengine tuseme hizi chanjo ambazo zipo kwa sasa tunatarajia pengine zisambazwe kwa wananchi kwa muda gani?
Nafikiri mpango wa serikali kama walivyokuwa wamepanga mbeleni ni kuwa waweze kufikia 40% ya idadi ya watu wanaoishi katika nchi ya Kenya, na nafikiri hiyo itakuwa ni takriban tukisema kwa mfano kama tuko watu milioni 50, tunafikiria kama milioni 20 au zaidi hivyo itakuwa ni sawa, ili kuweza kupata ile tunaita herd immunity. Herd immunity ni ile immunity ambayo kinga inayopatikana kwa watu wengine kuwa wamechanjwa, kwa sababu watu wengi wakiwa wamechanjwa yale maradhi hayasambaziki katika watu. Kwa hivyo kunakuwa na kinga ambayo inapatikana kutokana na idadi kubwa ya watu waliopata kinga kwa njia ya chanjo. Kwa hivyo serikali nafikiri wanatarajia kuwa watakuwa na mpango wa taratibu, na kama tunavyojua kuwa nchi ya Kenya ni moja katika nchi ambao wameshiriki katika COVAX, na COVAX ni namna ambayo ulimwengu ulikuja pamoja, wale ambao wanashirikiana pamoja kuweza kuweka rasilimali katika juhudi hizi za kupata chanjo. Kwa hivyo idadi ya chanjo zinazopatikana katika kila nchi watu wanakubaliana katika mikutano ya COVAX ili kuhakikisha kila nchi inaweza kupata kiwango fulani kwa wakati fulani, na sisi tunatarajia huenda tukapata chanjo hizi za kutosha kiasi cha viwango hivyo vya kufikia 40% ya watu wanaoishi Kenya hadi katika mwaka wa 2023.
Naam, na Profesa, jambo jingine ambalo tumekuwa tukiliangazia tangu wiki jana chanjo hii ilipozinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, kama ulivyotaja pale, idadi ambayo inahitajika pengine kuweza kusema kwamba watu, idadi nzuri tu watu wameweza kuchanjwa kufikia sasa. Hebu tuzungumzie kule mashinani. Kufikia sasa tumeona viongozi kule, magavana wanaongoza shughuli hii, lakini tuseme pengine siku za usoni, iwapo wananchi watagomea hili, watagoma kuchanjwa, Itakuwa namna gani katika siku za usoni? Tumeona kwamba mataifa mengi watu wameshiriki katika chanjo hii, wamechanjwa, lakini hapa nchini tukisema kwamba iwapo tunataka kuangamiza virusi vya korona basi tuchanjwe na wananchi wagomee hili, itakuwa namna gani? Kutakuwa na kulazimishwa, pengine tutaona hilo.
Nafikiri iko wazi kabisa kwa serikali wameeleza kuwa chanjo hii watu hawatolazimishwa, ni watu kushiriki kwa hiari zao. Kwa sababu serikali yetu kama tunavyojua hawalazimishi jambo, japokuwa jambo hili liko na faida, hawamlazimishi mtu kushiriki katika chanjo. Kwa hivyo yule ambaye kwa sababu moja ama nyingine atakuwa hakukubali kupata chanjo hii hatolazimishwa kisheria mpaka hivi sasa. Msimamo ni huo. Lakini mara nyingine ikiwa itafika wakati labda itaonekana kwa wale ambao hawapati chanjo wanaweza kusababisha hatari katika nchi, basi serikali wanaweza kutafuta njia nyingine mbadala kuweza kuwaelimisha zaidi au njia nyingine ambayo wanaweza kutumia, kwa mfano kama ni njia za kidini, ili waweze kuwafikia watu hawa. Lakini mpaka sasa si lazima, hakuna ulazima huo. Mtu akiwa hataki halazimishwi, na idadi ya chanjo zilizofika ni chache sana, kwa hivyo hatofikiwa watu wengi vile kiasi.
Aha. Naam.
Naam.
Aha, kidogo tu Profesa, niruhusu kidogo tunipate taarifa moja hapa kutoka maeneo ya Bonde la Ufa, kisha nirudi tuendelee na huu mjadala wetu kuhusiana na chanjo ambapo wanafunzi